Wewe sio maskini, imeandikwa na Malala JR na mimi ni Ramadhani Singano. Wewe sio maskini, acha kuwapa watu lawama, acha kumpa Mungu lawama, acha kulalamikia serikali. Kinachokufanya uitwe maskini kipo hapo pembeni yako. Walisema wahenga, kikulacho kingoni mwako. Una tofauti gani na Elon Musk? Una tofauti gani na Aliko Dangote? Unalalamika kuwa huna pesa. Acha kabisa hizo. Wewe ni tajiri kama utaamua kujitenga na hicho kilicho ndani ya nguo zako. Nguo zako zimejaa kila rangi ya marafiki walevi. Nguo zako zimejaa kila aina ya starehe. Viini vya macho yako vimeona kila aina ya mwili wa mwanamke. Ulimi wako umeonja kila aina ya kilevi. Sauti uliyotamka mara nyingi ni ile ya muhudumu, ongeza pombe. Kijana, unafanya kazi kwa bidii sana, mashallah, ila ukipata pesa tu unalewa mpaka maji unaitama chefu. Kijana wa miaka 30 unahitaji maji mma. Acha ulevi kijana. Baada ya muda mchache tutakuingiza kwenye orodha ya matajiri vijana duniani. Unajiita maskini wakati ukienda baa unasema lete kama tulivyo. Asubuhi unaamka huna hata buku 2 ya kukata hangover. Kwa tabia zako hizo kijana, utaendelea kuimba wimbo wa umaskini na Hanscana atakuja kuwa video director. Tutaendelea kuona mengi. Rafiki yako anakupigia simu Ijumaa kukuuliza leo wapi? Wewe hujashtuka tu. Mnenda baa na rafiki yako na alivyo tena kwa upendo wake anakuongezea mzigo wa mhudumu wa baa ili mlipie bili. Tena ukiulizwa rafiki unayempenda, mara zote jina lake halikutoki mdomoni mwako. Bado unataka utajiri? Usipoamua maisha kuyaongoza, basi ya kuongoza wewe. Kwenye maisha sio kila watu unaokutana nao wanapaswa kubaki kwenye safari yako. Baadhi yao ni daraja tu la kuibukia unapotaka. Ukiona ni miyeyusho, achana nao. Iko siku utanishukuru. Unachukua mkopo bank, halafu unanunua pikipiki kubwa lililozibuliwa exhaust. Unakera mashehe na wachungaji wakiwa kwenye nyumba za ibada. Pikipiki inapata ajali, shida za kupanda bodaboda zinarudi pale pale. Laana za Mwamposa na Kishki lazima zikutafune. Kijana, acha kiburi, utakuwa tajiri. Punguza marafiki wanaofifisha mipango yako ya maendeleo kwa kujali starehe za weekend. Wewe ni tajiri kama utaamua unachokipata kula pamoja na wazazi wako. Dua ya wazazi wako ina nguvu kubwa kuliko kisi la Fatuma Ndala Ndefu uliyemnunulia iPhone 14 Pro. Kama unapumua, wewe ni tajiri kama utawapunguza wanaoharibu mipango yako. Imeandikwa na Malala JR. Mimi ni